Kwa jina naitwa Dr. Hamisi Said Ngaleni, ni daktari bingwa wa macho kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala. Tuko hapa visiwani Pemba katika kufanikisha zoezi zima la taasisi ya JAI ambayo ni taasisi ya tabia njema za Kiislamu. Tuko katika kufanya kambi ambayo kambi hii imehusisha magonjwa tofauti tofauti ya wataalam bingwa kutoka bara, kutoka visiwani, katika hospitali tofauti tofauti za bara na visiwani. Na kwa upande wangu nimeona wagonjwa wa macho. Kuna idadi ya wagonjwa kama 350 mpaka sasa ambao tumekwisha waona, na leo hii ni siku ambayo tunahitimisha kambi yetu. Magonjwa ambayo yameongozwa kuonwa, miongoni mwa hao tumeona wagonjwa ambao wana tatizo la mtoto wa macho kwa wale watu wenye umri mkubwa. Tumeona pia wagonjwa wenye matatizo ya allergic ambayo tunaita allergic conjunctivitis, asilimia kubwa ni vijana na watoto. Pia tumeona wagonjwa wenye matatizo ya uoni aidha hafifu ambayo tunaita refractive error. Kwa ujumla tumeona wagonjwa wa aina tofauti tofauti. Pia kuna ugonjwa wa shinikizo la macho ama glaucoma. Pia kuna idadi kubwa ya wagonjwa tumewaona. Katika kambi yetu hatukuweza kufanya upasuaji katika kambi hii, tulikuwa tukifanya tu clinicals. Lakini pia kuna kesi mbili ya watoto ambao tumewaona wenyewe wana tatizo la kuzaliwa, tunaita congenital corneal dystrophies. Watoto wale mmoja ana umri wa miaka 5 na mwingine ana umri wa miaka 13, ni watoto wa familia moja. Kwa bahati mbaya wana uoni hafifu mno, cornea zimeweka ukungu kabisa kiasi kwamba hawawezi kuona. Kwa hiyo natumia fursa hii mdhamini wa JAI kama atakuwa na uwezo basi tujaribu kuwasaidia wale watoto wafanyiwe matibabu yanayoitwa cornea transplant, kuwekewa kioo kingine cha macho ili waweze kupata kuona. Hiyo itasaidia kupunguza mzigo kwa mzazi wa wale watoto na kuwasaidia pia watoto wenyewe. Kwa hiyo kama kuna mdau yoyote mhusika anaweza akasaidia katika hilo, ama mdhamini wa JAI, basi litakuwa ni jambo la kheri na atapata malipo mema kwa Mwenyezi Mungu. Asante.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.